Imeisha. Wote wataka chuma. Hizi sio pombe.
Hao watu walikuja bila maji.
Wamekuja bila maji? Kwa gani?
Zimamoto.
Pia ni sema ndio ATM, NTP.
Ndio, wasiwadanganye. Walikuja bila maji.
Bila maji.
Hii ni watu wakati gani?
Hakuna venye tunaweza chomekewa. Hakuna venye tunaweza chomekewa na zimamoto ati iko hivi.
Hebu niambieni what happened? What happened?
Hatuwezi roroa ni venye nasikia.
Zimamoto imekuja on time. Zimamoto wamekuja on time.
Wamefanya ufala, wamechelewa. Hizi ni vitu, hizi ni zote mapombe, masoda zimekufa na tuko hapa.
Wamechelewa. Yeah.
Hii ni hakujaumia lakini tumeumia na moshi bana.
Lakini kuna mtu ameumia.
Ala, magasi zote zimeisha na tuko na store.
Yeah.
Unasema moshi ama vitu?
Moshi na vitu sinawaambia, madera zote mapombe zimechomeka.
Kuchomeka huku, magazi zikilipuka huku.
Maji wamekuja na maji kidogo, si walete zimamoto kaa zote.
Yeah.
Ala, kware tulichomekewa gari haina mafuta, ni waende.
Ati gari haina mafuta.
Haina mafuta, waambie haina mafuta.
Maji ni kidogo, kwani sisi ni wadogo? Si wote tuko hapa, waache hiyo ufala, walete maji bana.
Wewe madamu mwambie kwa Kitengela lori.
Hebu niambie, lori imekuja on time?
Hebu ongea ufala nya.
Kwa Kitengela lori ya maji ni moja tu.
Si ndio?
Kajiado mzima ni lori moja tu.
Wamekaa like how wamekaa sana before wakuje.
Unasema?
Before wakuje wamekaa sana.
Nasema lori.
Before.
Nasema lori ni moja tu Kajiado mzima.
Moja Kajiado mzima.
Na haina maji, hakuna maji Kajiado.
Ni gani nyinyi eh?
Na haina mafuta.
Hebu
Ebu ambia gavana wenu.
Mbona gari ya maji inachelewa kila siku?
Yeah.
MCA bana, maji inamaliza 3 hours ndio ifike.
Siku tatu.
Hapa inakuja immediately. Sasa ile vitu.
Siongee kidogo mama. Ambia MCA wenu kitu.
Atuletee zimamoto moja ikae Rongai. Rongai ni kubwa sana.
Ni kweli.
Juu kitambo wapi?
Iwe siku kutoka Ngong wanakutanga moto imechoma kila kitu imemaliza. Kwa hivyo tungemuomba tuwekee moja hapa Rongai.
Ni kweli.
Pahali inachukuliwa kwa haraka.
Si mayouth mwambie gavana wenu kitu. Nani anataka kuambia gavana wake kitu? Hamtaki kuongea? Wazee, ambieni gavana wenu kitu.
Sasa atafanya kitu kweli.
Unasikia?
Sasa kama Kajiado kuna gari moja tu ya zima moto ya inatoka Ngong peke yake.
So hauna kitu ya kumwambia? He, watu wamekasirika na gavana.
Tumekasirika kama zima moto inakuja late, kama vitu imeungua karibu nusu,
Ni kweli.
inakuja tena inakuja bila moto.
Hata hamna kitu ya kumwambia, si ndio?
Sema tuchokeshe nyumbani ya kanisa.
Huu moto ulianza tu hivyo, watu wakaanza kukimbia huku na moshi, alafu tukajikuta hapa.
Yeah.
That's why now we are wondering what was happening because the county government was not around and we have waited for them for so long and we were just wondering where were they, because it has caused a lot of damage of which has done for us. We feel bad. We feel bad that is yeah.
Wanakuja bila maji.
They are coming without water.
Mbogi.
Yeah, say something.
You want to say something?
Yeah. Tunajiomba county government ya Kajiado, tunataka zimamoto yetu hapa, badala ya kuitanga itoke Ngong mpaka hapa, na ikikuja inakuja bila maji, so hasara inaenda mingi hizi mpaka pipe maji.
Tunapasua pipe.
Lakini leo moto imekuwa kubwa, lakini tumeona backups leo. Juzi Rongai kumekuwa na moto, I think kutoka last week, juzi Monday tulikuwa na moto, zimamoto nakwambia hii sijui tuseme, lakini waheshimiwa wa huku wamelala.
Wote wamelala, wote wamelala.
Wamelala kazi.
Na iwafikie wamelala.
Wamelala kazi. Wamelala kazi.
Wamelala.
Juu ukimpigia simu anakwambia sijui yo, na sasa yeye hajachomekewa, yeye ako kwake starehe amelala. Kwani tuliwachagua wafanye nini?
Tuliwachagua kufanya kazi gani? Wamelala.
Watusaidie, tunataka msaada hapa. Gari tupewe ilale pale polisi ama Saitoti hospitali.
Na ikienda sana ni Kandisi.
Kandisi.
Yes.
Yeah.
Unataka kuonga?
Anataka kuongea?
Hii moto imekaa hapa 2 hours kama zimamoto hawajakuja. Tumekaa 2 hours tukiumia na moshi huku. Watoto wadogo, watoto wa shule ndio wanaendea maji. Na tumekaa 2 good hours, zimamoto hawajakuja, polisi hawajakuja. Tumekaa hapa tukiumia macho juu ya moshi.
Ukiinua kamera saizi, wale si wazima moto.
Wale ni vijana wa mtaa.
Wale ni vijana wamejitolea kuzima moto. Si basi wapatiwe kazi. Wapatiwe basi kazi.
Lakini waheshimiwa Waheshimiwa wakumbuke watatukuta hapa hapa.
Kazi kwa vijana basi.
Sasa hivi tunawahitaji, hawakuji, watatupata.
Watarudi ground, watajua saizi ground imebadilika.
Wavutwe kazi kabisa.
Kama customers wangu sasa wamechomekewa, wanabiashara wenyewe wanawaletea mzigo wamechomekewa, vijana wao wana hustle wamechomekewa na
Mkubwa wetu akuwe wa makini kwa sababu pale Kware kulichomeka Monday. Na vile ilichomeka Monday tulipiga simu, lakini walichukua time mingi ndio gari ikakuja.
Gari ikuje.
Tukaumia sana juu watu wengi wamechomewa, watu wengi wameumia, lakini hata kuna msaada. Sijaona mtu yoyote mserikali amekuja pale kusema wale walichomewa ndio hii msaada. Sasa tunaomba kwa hekima, tulinaomba kwa hekima, kwa unyenyekevu. Sisi ndio tunawapigia kura na tuko na haki, tuko na haki ya kudai kwa sababu walisema watatusaidia anything.
Uhuru amekalisha nini hapo?
No, tusiongee mama wewe Uhuru. Tunaongea tu kwa heshima.
Hebu ambia gavana wenu kitu na MCA wa hapa.
Gavana wetu tunaomba.
Lazima Uhuru afikiwe na hiyo story. Wiki mzima, wiki mzima. Wiki moja, wiki mzima mara mbili tunachomeka.
Bwana tengeneza station. MCA wa Rongai.
MCA ni nani? Gavana. Apigwe mosheki ya haki.
Tusaidie.
Ule tutampatia hiyo kura kwa wapi wewe kuongea? Huyu ende ongee pale.